Eliza, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Tumewashuhudia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC. Ushindi wa bao moja la Allan Okello umewapa pointi 3 Young Africans. Ugumu ulikuwa wapi kwa KMC kwa siku ya leo?
Sema Starboy. Sema Starboy.
Starboy.
Starboy anaendelea kuwatukana wachambuzi tu. Walimsema kwamba oh, hapa Tanzania tuna wachezaji wengi wa staili ya Allan Okello. Halafu kuna yule msemaji wa taifa fulani yule alisema kwamba anachomzidi Dennis Nkane ni Kiingereza. Umeelewa? Anaendelea kuwatukana. Waendelee kuhesabu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Allan Okello ni bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezaji ambaye kila kukikucha anaendelea kuimprove na kuget mazingira ya Tanzania na pressure ya ligi ya Tanzania. Umeelewa? Pamoja na kwamba kuna pressure, lakini bado anaendelea kusema hizo pressure mimi nimezipita. Kwa sababu kama niliweza kung'ara kwenye michuano ya CHAN ambayo kuna mataifa mengi, kwa nini nishindwe kuzihendo hizi pressure? Kwenye timu ya taifa kule Afcon nilikuwepo, kulikuwa na pressure. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo nimevizoea. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya ni kutuliza akili, kufanya bidii na kuhakikisha nakifanya kile ambacho wananchi waliamini ninacho ili niweze kuisaidia timu yetu. Kwa hiyo mimi nadhani amefunga goli muhimu ambalo limetupatia pointi 3. Hapa tulikuja kufuata pointi 3. Tambua pointi 3 zinaletwa kwa goli 1, 2 mpaka goli 1000. Hata tungefunga goli 1000 bado pointi ni 3. Zisingezidi wala zisingepungua. Ili mradi tu ni ushindi. Umeelewa? Kwa hiyo nampongeza Allan Okello. Safu ya ushambuliaji imefanya kazi yake, pia safu ya ulinzi imefanya kazi yake, benchi la ufundi limefanya kazi yake, viongozi wamefanya kazi yao, na hata mashabiki wameplay part yao kuhakikisha wanakuja kuisupport team ili tuna kuondoka na alama 3, tuendelee kuwaziba wale waliokuwa wamewapa maelekezo hawa KMC kwamba waje kutuzuia. Kama wao walishindwa kutuzuia, hawa KMC ambao wako kwenye danger zone wataweza kutuzuia, ambao tayari mpaka sasa hivi hii ni mechi ambayo ilikuwa inaenda kuthibitisha kwamba wao tayari hatutakuwa nao kwenye ligi msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi ni wapongeze wachezaji wa Young Africans na Young Africans kwa ujumla, klabu, viongozi, kila mtu nampongeza. Lakini pia nawapongeza KMC kwa game approach waliokuja nayo kuhakikisha kwamba wanaweza kumzuia Young Africans. Kama hatawafunga basi asiwafunge idadi kubwa ya magoli, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza kwetu kwa magoli 4-1. Kwa hiyo kama waliweza kupoteza kwa magoli 4-1, leo wamepoteza kwa goli 1, maana yake ni improvement. Na pia kitu kingine watu ambacho wanashindwa kutambua, KMC huu uwanja msimu huu ndio umeanza kufanya kazi. Maana yake hela nyingi ambazo walitakiwa kufanyia usajili wamejengea uwanja. Kwa hiyo mimi nadhani wao wanatakiwa washuke ili sasa waende wajipange kuhakikisha kwamba wanarudi ligi kuu wakijua tayari uwanja wanao, hawatakuwa na kisingizio kwamba hela zetu tulitumia kujengea uwanja, hawatakuwa na hicho kisingizio, ili watakapokuja watakuwa wako complete, package ambayo inakuwa imekamilika. Kwa hiyo nawapongeza sana, wamepambana benchi la KMC la KMC na wachezaji na viongozi wao, lakini ubora wa wachezaji wa Young Africans, sometimes unaweza ukafeli kitimu, lakini ubora wa wachezaji ukakufanya ukasmile, ukakufanya ukapata matokeo. So Yanga wamecheza kitimu hawakuweza kufanikiwa, lakini ubora wa mchezaji ndio umeenda kuamua. Kwa hiyo mimi napongeza timu zote, hasa KMC wameleta upinzani mzuri, kwa sababu jirani alitangulia magoli 2 ndani ya dakika 10, lakini aliomba mpira uishe, ilifikia hatua akapaki basi. Umeelewa? Kwa hiyo yeye unategemea KMC yeye angewezaje? Kama wewe ulishindwa kuzuia yale magoli yako mawili uondoke dakika 90, kwa nini usimpongeze KMC ambaye ameweza kujilinda na kuhakikisha Yanga anapata goli dakika za mwisho? Mpongeze KMC. Kwa hiyo kabla sijawasifia Young Africans au siwezi pia kabla sijawaandaleti Young Africans, lazima niwasifie KMC kwa game approach walivyokuwa wameiapproach dhidi ya Young Africans.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa la baadhi ya mashabiki wa Young Africans hata wa vilabu vingine na wapenda soka wakiona kama viatu Pedro Gonçalves kama vinambana. Young Africans imekuwa ina mahitaji makubwa kuliko kile ambacho Pedro Gonçalves kocha wa Yanga anakitoa.
Pedro Pedro Goncalves watu wengi hawajajua amefanya kazi katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira sio rafiki. Kwa nini nazungumza hivyo? Sijasemea katika kulipwa, sijasemea katika wachezaji. Amekuja kuitengeneza Yanga ambayo ilikuwa ni ya Romain Folz, ambayo ilikuwa haina mfumo, ambayo ilikuwa haipigi pasi, na kuirudisha kwenye timu ambayo inacheza kimfumo na inapiga pasi, watu wakafurahi. Engo pekee wanayomlalamikia Pedro Goncalves, kama mmewafuatilia wengi, asilimia kubwa wanalalamika kwenye engo ya kuchelewa kufanya sabu na kukosea kufanya sabu, bila kujua kwamba sabu ni sabu nzuri, perfect sabu ni ile inayokulipa. Isipokulipa, hata kama asingemtoa Yao alafu tungepoteza na Yao akiwepo, bado itaonekana ni sabu mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo sabu aliyoifanya leo ni sabu ya kiufundi sana, na ni sabu ambazo zinafanywa na kina Carlo Ancelotti, inafanywa na nani Pep Guardiola na kina makocha wengi wakubwa. Kitu alichokosea naweza sasa nikasema hapo kwenye kukosea ni yupi ambaye anatakiwa kutoka. Umeelewa? Kwenye kuingia ni sahihi ambaye anatakiwa kuingia, kwa sababu plani yake ilikuwa ni kuongeza safu ya ushambuliaji, kuendelea kupushi kwenye eneo la ulinzi wapinzani, walinzi wa wapinzani ili wafanye makosa, sisi tunufaike nayo. Sasa ili sasa aweze kumuingiza yule ambaye ni sahihi, nani anayetakiwa kutoka? Kwa sababu hata yule aliyetoka alikuwa anaonekana anapeleka pressure kwenye, anaingia, ana force, anapiga cross. Aliyekuwa amepotea tangu mwanzo alikuwa ni Shadrack Boka. Yeye ndo alitakiwa atoke ili aingie Buba. Umeelewa? Ili sasa wao wanapishana, Buba na Yao, mmoja anapanda mwingine anabaki. Umeelewa? Ndicho kitu ambacho wamekuwa watu wengi wanakilalamikia. Lakini sijasikia watu wakilalamika katika upigaji wa pasi, katika utengenezaji wa mashambulizi. No, ni ufanyaji wa sabu pamoja na kuchelewa kufanya sabu. Hiyo engo peke yake ndio engo ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamikia mpaka wanasema kocha aondoke. Kwa una compare na makocha ambao wamepita katika ufanyaji wao wa sabu. Umeelewa? Kwa hiyo wana kila sababu ya kulalamika kwa sababu shabiki yake furaha, hajui kupoteza, hajui kusare. Umeelewa? Ya, na kocha pia anachokuwa sio kwamba kocha yeye anakuwa hataki kupata matokeo. Hakuna mtu ambaye anakuwa anaumia wa kwanza kama kocha pale timu yake inapokuwa inapitia wakati mgumu, aidha kwa kutokupata matokeo au kutokupata, umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wana kila sababu ya kulalamika, na kocha pia ana kila sababu ya kuwaelewa hawa wanaolalamika kwa sababu wanaikompea na Yanga ambayo ilipita, umeelewa? Kwa hiyo sina cha kuzungumza.
Sio ni pamoja na dabi pia imepeleka pressure zaidi kwa kocha ukiangalia dabi zote.
No. No.
Lakini tumepata taarifa sasa hivi breaking news kwamba kocha Pedro Goncalves tayari ameshaondolewa kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Ili stahili ama kocha kaonewa?
Kwa uongozi ni sahihi kwa sababu viongozi wanasikia malalamiko kutoka kwa mashabiki, si ndio? Alafu wao wanaenda kulifanyia kazi. Na uzuri amepita engineer akaambiwa, mimi niko hapo nawasikiliza, akaambiwa kwamba akasema nimewasikia. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo of course kila mtu anataka kuiona Young Africans inafanya vizuri. Viongozi wanataka kuiona Young Africans inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sishangazwi kuona kitu ambacho wamekifanya viongozi. Yeah.
Ni sahihi kabisa.
Kwa sababu kocha anakuja na kuondoka, mashabiki wanabaki. Mashabiki ndio wanaolipia kadi ya wanachama. Mashabiki ndio wanao hangaika kuhakikisha timu inafanyaje? Inaendelea kufanya vizuri au inakuwa na performance nzuri. Lakini kocha pamoja na kwamba ni kazi yake, yeye anayo kila sababu pia ya yeye, kwa sababu siwezi kusema kwamba atajitetea, hana sehemu ya kujitetea kwa sababu hajaanza kulalamikiwa leo wala hajaanza kulalamikiwa kwenye dabi, na wala dabi mimi siwezi nikasema kwamba eti ndio sababu, kwa sababu mimi nadhani kwamba kitu pekee ambacho kimemuondoa ni maamuzi anayokuwa anayafanya, maamuzi anayokuwa anayafanya. Kwa hiyo mimi napongeza pia uongozi kwa maamuzi walioyafanya, sababu hakuna kiongozi ambaye anatamani kuona timu inaendelea kufanya vibaya. Kila kiongozi anatamani kuona timu inaendelea kufanya vizuri.
Na mwisho wa siku timu iweze kutetea mataji yake, kwa sababu unaona kabisa sisi ndio watetezi wa taji. Kama tunaenda hivi, je, tutaweza kulitetea taji letu kwenye mechi zilizobaki? Unagundua hapana. Kwa hiyo viongozi wamefanya maamuzi yao, tunachotarajia kukiona ni mabadiliko. Lakini pia sasa kitu ambacho watu wengi sijasikia wakikilalamikia, kocha wa fitness. Kocha wa fitness pia niliwahi kusema na ninaendelea kusema. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Stellenbosch na Orlando Pirates. Ile mechi Orlando Pirates alishinda goli 2. Kocha wao wa viungo ni yule Manuel aliyekuwa Yanga. Kocha wa viungo anatakiwa ajitathmini sana. Na hata kama ikiwezekana kocha wa viungo pia sioni kama bado ana nafasi ya kufanya kazi Young Africans, kwa sababu kila baada ya game utasikia una injury mpya. Kila baada ya game utasikia una injury mpya. Kitu ambacho miaka mitatu minne iliyopita hakikuwepo Young Africans. Yaani tangu kutua kwa Nabi mpaka kwa kina nani Mirudi hatukusikia hizi injury za kila baada ya dakika kadhaa. Kwa hiyo mimi nadhani kocha wa viungo anatakiwa ajitathmini na yeye, na hata uongozi pia umtathmini kocha wa viungo.
Anabakia Mwarin pamoja na kocha Patrick Mabedi. Pengine michezo 9 iliyobaki kwa Young Africans pamoja na kombe la CRDB, unawaona Patrick Mabedi pamoja na Mwarin kufanya vizuri?
Yeah, wana uwezo wa kufanya vizuri. Unajua sometime kocha anapokuja au kocha anapokuwa anaondoka au akija kocha mpya, usitegemee kwamba kocha huwa ndo amefanikisha ule mwendelezo anaokuwa ameukuta, ila wachezaji ndo wanakuwa wanambeba kocha kwa wakati huo. Sasa mpaka pale watakapoenda sasa pre-season, ili sasa kocha aweze kutengeneza timu yake, aweze kufanya ni, aweze kujua nini afanye ili kurudisha rhythm ya Young Africans na upatikanaji wa matokeo, utengenezaji wa nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji kwanza ndo wanatakiwa wajue kwamba kwa sasa hivi sisi ndo mabingwa wa CRDB, tunatakiwa tulitetee kombe letu. Sisi ndo mabingwa wa ligi, tunatakiwa tutetee ligi, ubingwa wetu wa ligi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kwanza sijui kuingia kwenye mifumo, kuingia kufanyaje. Wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwanza wanabakiza makombe yao yote CRDB pamoja na ligi. Baadaye watakuja, baada ya ligi kuisha, watakuja sasa kocha aangalie nini aingize, nini atoe.
Shukrani sana Eliza.
Karibu.